Mimi nimeamua yani kujitokeza, yani sikimbii kokote, manake sijafanya kitu mimi, na mpaka hapo kuna ushahidi pia kwamba mimi sijafanya kitu, ndio maana mimi niko na muhuri sahihi, na Mungu pia anajua. Jana usiku kumeingia polisi kwetu kama 20, 30 sijui, waja kunitafuta mimi, wajua kila kitu walofanya wanawajua na wasofanya wanawajua, ushaona. Lakini sijui hata nikwambie vipi yani.
Yangu ameuliwa na tunaomba serikali, tunataka haki yetu. Hatuna hataki maneno mengi, tunataka haki yetu tu. Serikali tusaidie, tunataka haki yetu. Haki ya mtoto wangu, nataka haki ya mtoto wangu basi.
Jana nilipata simu mwendo wa saa 5, distress call kutoka kwa familia ya Imra Abdul Kadir kuwa wamevamiwa na semekana na polisi. So nikaenda na timu yangu kufanya investigation. Kufika pale kweli mapolisi walikuwa, nikiuliza naambiwa kuwa kulikuwa na maafa Saturday, kuna kijana aliuawa na huyu ni mshukiwa na huyu atakana na polisi, na tunajua tu vile coast ilivyo, ukisleki anaweza uawa, mapolisi hawachezi, wataua. So sisi tunampresent leo, tunataka usalama wake na the rule of law should be followed to the latter.
Kufikia sasa bado tunamchukua kama mshukiwa. Hatujasema haswa Lendi alisababisha hizo kitendo. Kwa hivyo kesi ilichukuliwa ikakabidhiwa maafisa wa DCI ambaye wanaendelea na uchunguzi. Penye watafikisha uchunguzi watatueleza, na nyinyi pia mtaelezwa vile uchunguzi kimeenda. Tunasema pole kwa jamii ambayo walipoteza mtu yao, na tena tunataka haki pia ipatikane kwa hiyo jamii. Ni hayo tu ambayo tuko naye sasa. Na lile kitu tena ambaye ningependa kuambia wananchi ni la kwamba kitu inapotokea, tafadhali mjitokeze, mupe maafisa habari kamili, ndio tumalize maneno ya uhalifu katika hii Coast Region. Asanteni. Polisi wanaendelea na uchunguzi na wanatafutwa wakati wote, mahali popote watakapopatikana, mkondo wa sheria itachukua hatua yake.